Mheshimiwa Albert John Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mimi Abubakar Musa Kunenge, mkuu wa mkoa wa Pwani, ninakukabidhi Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 ukiwa unawaka, unameremeta na ukiwa katika hali bora kabisa. Aidha, pamoja na Mwenge wa Uhuru ninakukabidhi wakimbiza mwenge 6 kitaifa wa mwaka 2024 wakiongozwa na mdogo wangu Godfrey Eliakim Mnzava, wakiwa na afya njema, wakiwa na hari kubwa na wakiwa wako kamili na timamu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Ndugu viongozi wa wananchi, Mwenge wa Uhuru mkoa wa Pwani umekimbizwa katika wilaya 7 zenye halmashauri 9 kwa jumla ya kilomita takriban 1225.3 katika halmashauri zote. Jumla ya miradi ya maendeleo 126 imehusika katika mbio za Mwenge. Kati ya hiyo miradi 18 imewekewa mawe ya msingi, miradi 22 ilizinduliwa, miradi 86 ilikaguliwa. Miradi yote ina thamani ya fedha za Kitanzania trilioni 8.536. Hii ikiwa serikali kuu ni bilioni 13.6, halmashauri za wilaya bilioni 2.3, nguvu za wananchi na wawekezaji trilioni 8.5, wadau wa maendeleo bilioni 14.6. Tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira bora kabisa kwa ustawi na ufanisi wa sekta binafsi hapa nchini. Miradi hii yote imefanikiwa kutokana na ushirikiano mzuri uliopo baina ya viongozi wa serikali, wananchi na wadau wa maendeleo. Tunawashukuru sana na kuahidi kuendelea kuwaunga mkono. Kati ya miradi 126, miradi 124 haikuwa na dosari, imekubaliwa na Mwenge wa Uhuru mwaka 2024. Miradi miwili yenye thamani ya fedha za Tanzania milioni 370,386,421 imekutwa na dosari na tumepokea maelekezo yaliyotolewa na Mwenge wa Uhuru na tunakwenda kuyafanyia kazi, na niwaahidi ni kwa kitaifa, sisi watu wa Pwani ni watu wa kazi, hatuna maneno mengi. Ndani ya muda mfupi na yenyewe tutakamilisha na tutawapa taarifa kama ambavyo umetuelekeza. Viongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, wananchi wa Pwani wamepokea ujumbe wa Mwenge wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2024 kutokana na tukio la kikatiba na kidemokrasia la uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 na umuhimu wa ajenda ya kimataifa ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ujumbe huu umelenga kuelimisha na kuhamasisha wananchi wa mkoa wa Pwani kujitokeza na kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa amani na utulivu, sambamba na kuendelea kushiriki kikamilifu katika harakati za kuhifadhi mazingira kwa ujenzi endelevu wa taifa chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Kwa kutambua umuhimu wa uchaguzi wa serikali za mitaa, wananchi wa mkoa wa Pwani ifikapo wakati wa uchaguzi wamehamasika kushiriki uchaguzi huo kwa kuwachagua viongozi watakaowaletea maendeleo. Kwa kutambua umuhimu wa utunzaji wa mazingira, mkoa wa Pwani umeweka mikakati mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, kuhakikisha kuwa shughuli zote zinazofanyika zinazingatia matakwa ya sheria ya mazingira ya mwaka 2004 kifungu namba 57, ikiwa ni pamoja na kufanya tathmini ya athari za mazingira kwa miradi inayoanzishwa kabla haijaanza kutekelezwa. Mbili, katika kutekeleza azima hiyo ya utunzaji wa mazingira kwa kipindi cha mwaka 23-24 mkoa ulilenga kupanda miti milioni 13 na laki 5 hadi kufikia Juni mwaka 2024. Hadi sasa jumla ya miti milioni 8,880,938 imepandwa kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa wetu. Vile vile mkoa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali umeendelea kuhimiza na kugawa vifaa vya matumizi ya nishati safi. Hii ikiwa tu sio kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, lakini kuhakikisha kwamba kizazi na dunia yote inabaki salama. Wakati wa mbio za Mwenge wa Uhuru katika mkoa wa Pwani, Mwenge wa Uhuru umefanya kazi kwa kushirikiana na vijana na wananchi na kuweza kupanda jumla ya miti 51,498 Kwa mkoa mzima. Tunawashukuru sana kwa kazi kubwa na nzuri mliyofanya ya kupanda miti, na niwahakikishie kuwa miti hiyo tutaitunza vizuri.